Mwela. Mimi ilikuwa nimeleta mbegu katika hii ward ya Kaplamai, lakini tukaangalia tukaona kuna mbegu imebaki kidogo, nikasema nirudi, maana pia kuna wengine ambao hawakupata mbegu, na nilitaka nikuja hapa jana, tukakuwa na kazi mingi tukachelewa, tukaenda mahali tatu, giza ikatushika, tukasema tutapeana mbegu kwa giza. Mmetusamea na tumekuja leo, na kila mtu ambaye ako hapa bila kusukumana, bila kufinyana, bila kupiga kelele, kila mtu atapata mbegu yake. Na nikikupatia mbegu uende ukapande. Kuna wale wengine ambao wanang'ang'ania kuchukua mbegu akijua kwamba leo amepata ile ya kukunywa chang'aa. Hii mbegu bwana imetengenezwa na Kenya Seed kwa miaka mingi, wamefanya utafiti wa kutosha. Hii ni mbegu ya kuweka kwa mchanga, si ndio? Na kama uko hapa na una shamba, maana kuna uwezekano utapata mbegu na una shamba, angalia jirani yako ambaye ako na shamba kubwa kidogo, mpatie mbegu. Akipanda na avune, atakuangalia kidogo, ama namna gani? Mimi nataka watu wetu tupendane tu na tuangaliane, tukae kama jamii moja bila mambo mengi. Tunapeana hii mbegu kwa sababu mimi katika utafiti wangu naona watu wetu wa Western, hata hii Trans Nzoia, umaskini iko juu sana, na hakuna kitu kibaya kama umaskini wa njaa. Sinyi mnajua hakuna chakula, watoto wamekuangalia, si ni aibu sana? Sasa sisi hatufanyi kitu vile wengine wanaona tunafanya, wanaanza kukimbia, wananunua mbegu, wanapeana peana. Yetu ni mpango ambayo tulianza miaka 3 iliyopita, tukaweka milioni 54. Mwaka jana tukaweka milioni 100, mwaka huu tumeweka milioni 100 ndio tunapeana saa hizi. Mwaka ujao pia tutaongeza fedha, ule wengine pia tuongeze, kuhakikisha kwamba kila mkazi wa Trans Nzoia anapata mbegu. Ni mpango ambayo uko na formula kwamba tuhakikishe kwamba watu wetu kwanza nyumbani wako na chakula, ili tukifungua masoko, hata mama akienda kwa soko asipouza kitu anajua bado ako na chakula nyumbani, si ndio watu wetu? Na mimi ni hapa na nione watu mmekuja wengi namna hii, najua kwamba hii ndio namna gani. So pia nikikuja hapa kuna masuala ya kitaifa, na mimi nikiongea si ati mimi nakosea mtu heshima, hapana. Niliambia wengine, ukienda uangalie kioo, unajipaka mafuta, uangalie kwa kioo, ile sura unaona ni ya nani? Si yako, si ndio? Kama sura haikupendezi, unaua kioo ama unajirekebisha? Sasa mimi ni kioo tu, nakwambia angalia kwa hii kioo, mambo iko namna hii, usikasirikie mimi. Yule mwenye anakuletea ujumbe hana makosa, ama namna gani? Wewe angalia ujumbe. Kila mahali nimeenda katika taifa la Kenya, watu wamesema kwamba SHA haifanyi kazi. Hapa Kaplamai SHA inafanya kazi? SHA haifanyi kazi, maana watu sisi kama wafanyikazi wa serikali tunakatwa mshahara. Wakati wa NHIF mimi nilikuwa nakatwa shilingi 1750. Watu wengine walikuwa nakatwa 500 500 kila mwezi. Saa hizi kwa SHA mimi nakatwa shilingi 30,000 kwa mwezi. Lakini huduma ya SHA iko wapi? Karibuni hivi karibuni, naenda polepole kusema kusimamisha magonjwa pia kidogo, akirekebisha SHA tungekubali, lakini ugonjwa unangojea kweli. Mambo ya CBC hapa, CBC wazazi, mwalimu haelewi CBC, inamaanisha mnakaa dunia mbili tofauti, hamuelewani. Jambo la tatu, mambo ya vitambulisho, tulipiga kelele, wamekubali kwamba watu wetu wachukue vitambulisho bila malipo. Ukienda kwa chifu pesa yoyote, tumelala watu yangu, mkienda kwa chifu yoyote na akataa kupatia kitambulisho, analetwa ambia yeye hii pesa ya kitambulisho na tembea.
20 tumekataza vitambulisho, mimi nitatoka Kitale nitakuja kuonana na chief ana kwa ana. Na mimi nilikuwa kwa hiyo utawala, najua vile watu wanafanya kazi. That directive was given, Murkomen akaigazette kwamba hakuna mambo ya malipo, na hapa hapa Kaplamai pia hataki mambo ya malipo. Tumeelewana? Na hatutaki mambo ya mapendeleo wakati watu wanapeana vitambulisho. Wakenya wote lazima wapate kuja Kenya kupewa vitambulisho. Maana iko na hatari kubwa sana, labda mtaiona saa hii, lakini baada ya miaka 10 utapata mgeni kutoka Ethiopia anasimama hapa urais, atachaguliwa na watu wake na wageni wote wana gang up, hamtawahi kupata hiyo kiti ya urais tena. Na msifikiri mimi nadanganya. Hata pasta hapa Kaplamai kama anakuanga Mkale ama Mluya, haki ya Mungu mtapata sio kabila yenu. Mwenye alizaliwa hapa Kenya ako na haki zote za kupiga kura na kupigiwa kura na kupata huduma zetu. Wanacheza nikiongea hivyo wanasema mimi napagua watu. Mimi sijasema Msomali wa Kenya asipewe kitambulisho. Makosa iko wapi hapo? Mbona wanataka wapatie wageni vitambulisho? Unaweza kutafuta wageni wapige vitambulisho ili wakati mwingine nyinyi wananchi mkitupatia kama una hekima ya kuzaliwa mahali unaanza kuona wewe ni Mungu. Maana kama ndio unapitia kusongesha watu hivi, wewe ndio, yani wewe sio ndio nini? Kuna wakati unajua, wakati Kenyatta alikufa 1978, ati Kenyatta amekufa. Hata mwenye alitangaza kifo ya Kenyatta alisema ati macho ya Kenya imezima. Yaani unaamini president anaweza kuwa Mungu. Wacha tukue kama mataifa yale mengine ambaye president anaenda kwa citizen kama mimi. Mimi ni mtu ya kawaida, mtu sema mambo ya Your Excellency ya nini, hiyo vitu na mimi nilisimamia mazishi ya mzee. Kulikuwa na wanajeshi wanapanga mambo. Mimi nilisimamia mazishi ya Moi. Ilikuwa ni mimi. Na kumbe Moi alikuwa tu binadamu pia. Kabisa. Lakini wakati Moi alikuwa rais, ulikuwa ukiongea kwa nyumba yako, uko na bibi, watu wawili, wewe na bibi mnaongea mambo kuhusu serikali. Ikifika kesho unaona askari wamekuja kukushika. Wakaanza kumbe mama anafanya na special branch na una habari. Wakaanza kusema ati hata ukuta iko na masikio. President alikuwa kila mahali, si ndio? Watu wakaogopa, anakuita mstaafu sijui nini nini, mheshimiwa, mpaka mwingine alimuita you are the prince of peace, yeye mwenyewe akataa akasema hiyo ni ya Yesu. Sasa sisi Kenya tumeona hayo mambo yote. Tuko tofauti na Uganda ambayo imekuwa na president moja miaka 40. Sisi tuko tofauti. Saa hizi tunatakana kuwa tuna regard president, unampatia heshima lakini usimuogope. Ukiogopa president hata akiingia kwa shimo hutamwambia anaingia kwa shimo. Hao watu wote ambao mnasikia wanapenda rais, wakimuona wasema yes sir, yes sir, yes sir. Mnafikiri wanapenda yeye? Hawapendi yeye, wanaogopa yeye. Wakati wa finance bill president alikataa akasema hiki kitu ni mzuri na akasema hata ataongeza ushuru. Wakati vijana walienda kwa maandamano, hata wengine wakufa wakaingia kwa bunge, akaamua kubadilisha. Vile alibadilisha hivyo, wajumbe wote wanaambia president, umefanya jambo mzuri sana. Pia sisi namna hiyo. Kama mlikuwa mnafikiria namna hiyo, mbona mkumwambia kabla ya maandamano? Uoga. Kenya hii sisi hatutaki mambo ya uoga. Tumeelewana watu yangu? Watu viongozi waambiwe ukweli na mtu asijaribu kutisha sisi. Tukisema ukweli lazima kuwe ni ukweli. Mimi naongea hivi kwa sababu wajumbe wote wameingia kwa serikali, hakuna mtu anaongea masuala ya mwananchi. Na mimi siogopi. Nyinyi mnakubali mimi niongee hii maneno? Mnakubali? Mnakubali? Na mimi nitaongea hii maneno kwa sababu rais ni binadamu kama mimi, tunakula ugali kama mimi tu, tunakunywa maji kama mimi tu, analala na kuota tu kama mimi tu. Ama namna gani? Alizaliwa na mwanamke kama mimi tu. Tunaogopana nini? Hakuna haja. Lazima kweli sema. Kuna pia mambo ya Serikali imesema kwamba watoto wetu ambao walifanya mtihani wa darasa la 8 na hawajapewa vyeti vyao, wala ambao walifanya form 4 na hawajapewa certificate zao. Waziri mwenyewe pia ametoa gazette notice akasema is against the law. Nilikuwa nimesema hii maneno na amekubali is against the law. So walimu wetu wakuu ambao wamekwamilia certificate za watoto wapeane hizo certificate. Na mimi nataka wazazi muende kwa shule kuanzia Jumanne, maana sio Jumatatu ni holiday. Kuanzia Jumanne enda kwa shule, kuanzia Kaplamai Secondary, enda waambia principal akupatie certificate ya mtoto wako. Ni ya roho mwelewe kwamba natembea nasema hivi. Nikisema Waluhya kuwa united, hiyo sio ukabila. Wakalenjin wako united kabisa. Leo hii Mioti ikisema kitu, Mioti wenyewe wanajua Mioti ni nini. Ikisema kitu watu wote wanasikia. Ndiposa mimi nakujanga hapa na kampeni kwa Kale, wananiletea mursik, wananivalisha ngozi, wananiweka kwa kiti, wananipatia kofia, lakini wanangojea sauti ya mtu mmoja. Ekuja aseme wachana na Natembeya. Hiyo makofia yote wanasahau. Wanapigia na amesema. Pia mimi nataka Waluhya kuwe namna hiyo. Tukisema ni huyu, hata mkiambiwa nini ni nani, hatutagawa kura yetu bila watu watafikiri tutagawa. Na mimi nikiongea hivi wanasema ni ukabila na hao wako united. Wanataka ati Mluhya akuwe ndo anapalilia mahindi hapa, na kuchimba makaburi hapa ya kuzika watu, na kuchinja ile ng'ombe imekufa hapa, na kupasua kuni kwa matanga, na kwenda kuwa maaya na mawatchman huko Nairobi. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Hizo kazi zote sio mbaya, lakini muone kweli kazi ya Mluhya. Mbona tusigawane ile kazi ya juu na chini pamoja? Ukipata watchman unapata mkamba hapo, mkaelea hapo na nini? Muone kweli Waluhya tu. Hiyo ndio mambo mimi nakataa, na mambo ya umaskini kwa chingoso, chinda, viropoto, vichinji, chingoso, hiyo mambo yote hiyo mimi nimekataa, si ndio? Mtu anikasirikia kwa nini? Mimi nikiongea mambo ya Luhya unity, wewe kama sio Mluhya wachana na mimi. Bora tu kama Trans Nzoia tukae kama jamii moja, tupendane, kaa jamii yako, mwingine jamii yake, mwingine jamii yake, lakini tutakaa pamoja kama jamii ya Kenya. Lakini sisi tumekalia mwingine na utaki yeye aongee maslahi. Mimi lazima 2027 we are going to be mwingine, lakini tutakuwa na umoja. Tutachagua viongozi ambao mama tu hata hakuwa mgonjwa, shikwa tuna ugonjwa kidogo hivi at pressure, tungekuwa na yeye hapa. Na Boss Bay ni mtu ambaye tumefanya naye kazi vizuri. Wamama mbaki hapa, mnapanga laini 12 ikiangalia mahali lori yuko haraka haraka, kuna kusukumana, kila mtu atapata mbegu. Wanaume wote toka kwa lori kuja pande hii. Wote wote wote. Toka kwa lori.